Live pia utasaidia yule ambaye hajakuwepo kwenye ibada hii aweze kufuatilia baadaye. Haleluya. Yesu asifiwe. Yakobo ile sura ya 2, na leo tunaendelea na somo letu la ufalme. Nitaenda tapita kidogo nifike mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Yakobo ile sura ya 2 ndo tutaanza nayo leo. Tulikuwa tunaongea habari ya ufalme, na Jumapili iliyopita tuliangalia kidogo kwenye kitabu kile cha Ezekiel 16, ufalme unahusikaje anaposema nywele zikaota, matiti yakaumbwa, nini Mungu alikuwa anaongea. Lakini tumeangalia.
Yes.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo sura ya 2, ukianza ule mstari wa 8, ndilo neno letu kuu leo. Lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vyema. Bali mkiwapendelea watu mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji. Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Bali basi ijapokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa na sheria ya uhuru. Maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka niseme ufalme una sheria, ufalme wowote, lakini ukienda pia ufalme wa Mungu una sheria. Kuna mtu ananirekodia voice note? Naomba mtu mmoja anisaidie voice note ili nikiendelea hapa kuna vitu vitatoka hapa ambavyo havirudiwagi. Taongea kwa kifupi kwa sababu muda sio rafiki sana.
Amen.
Alafu tukipata neema tutaendeleza wakati ujao ili kupisha mengine yaendelee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nitaka tu ni confirm kwamba kuna mtu anarekodi voice note ili niendelee. Dokta, unaweza ukanisaidia? Kuna Dr. Mlai pia au Ima, sawa tu. Hapa kuna madokta wawili.
Amen.
Haleluya. Rekodi unaweka tu hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema, lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vyema. Bali mkiwapendelea watu mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji. Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote na akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu.
Amen.
Haleluya. Nataka niseme ni nini chanzo, au tunaposema ufalme, ndio tuko kwenye ufalme wa Mungu. Pointi iko kwenye ufalme wa Mungu, lakini tunaangalia ufalme wa Mungu una sheria na kanuni ambazo lazima tuzifuate ili tumpendeze Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama utaivunja ile sheria ambayo Mungu ameiweka kwenye ufalme wake, okay, utahukumiwa kulingana na sheria. Narudia tena. Hebu ngoja niseme hivi. Kinachokufanya weza upate mabaya au mema ni sheria iliyo kwenye maisha yako. Kuna sheria nyingine nzuri. Sheria ya mafanikio ikikaa kwenye maisha yako unaweza ukafanikiwa. Lakini ziko sheria nyingine za tunaita sheria kandamizi. Ziko sheria za magonjwa, ziko sheria za mauti. Sasa sikia, ufalme wa Mungu unatawala ndani ya mtu. Kama unaandika, unatawala ndani ya mtu kisheria. Yaani ili huu ufalme uwe na nguvu ndani yako, sheria ndani yako ndio inafanya huo ufalme utawale.
Amen.
Hello.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Okay. Kama una shida ulionayo, sheria. Kama una neema juu yako, sheria. Narudia tena. Okay. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo 10, Mwanzo 49:10, Mwanzo 49:10. Anasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake. Wala mfanya sheria kati ya miguu yake. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake. Maana yake kuna sheria ya miguu. Anasema hata atakapokuja yeye ambaye mwenye milki akatawale. Mfanya sheria kwenye miguu, anayeamua umiliki wa mtu, maana yake sheria ndio inaamua. Unataka kutawala, je, sheria yako inaruhusu? Unataka kuishi, je, sheria inaruhusu? Okay. Kuna wakati ambao labda nije kwenye sheria ya Mungu. Unapoingia kwenye suala la ufalme, ni lazima umjue Mungu kwenye engo Ya ufalme. Maana kuna tofauti kati ya kumjua Mungu kama Baba, kumjua Mungu kama Bwana, kumjua Mungu kama Mungu au Jehova au Emanueli, na kumjua Mungu kama mfalme.
Amen.
Hello.
Amen.
Tunapoingia kwenye ufalme, wewe ni mfalme, sisi ni makuhani wa wafalme. Lazima tumtambue Mungu kama mfalme, tumjue Mungu kama mfalme.
Amen.
Lakini haitoshi bado, lazima kwenye kumjua tuzijue sheria za kifalme na tuishi kifalme.
Amen.
Hello.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Neno la mfalme ni sheria. Mfalme akisema halipingiki.
Amen.
Ndio maana Shadrach, Meshach na Abednego, wakati mfalme anawapenda sana, aliposema asiyeabudu sanamu atupwe kwenye moto, hakuweza kutangua lile neno, ilibidi iwe hivyo. Umeelewa anachosema?
Amen.
Sasa nisikia. Anasema lakini mkiitimiza sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, akaeleza pale, mwafanya vyema. Bali mkihalifu hiyo sheria, basi kuna adhabu. Okay. Andika kitu kingine. Kuikosea sheria ya ufalme kunatufanya kuwaingiza hata watoto wetu na vitu tulivyo navyo kwenye kusahaulika au kusahauliwa na Mungu. Kuikosea sheria ya kifalme kunasababisha kuwaingiza watoto wetu na vitu tulivyo navyo kwenye kusahauliwa na Mungu. Okay. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa usiwe kuhani kwangu. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kwa sababu tu ile sheria ya ufalme. Okay. Nilikuonyesha Jumapili kadha hapo, wakati Mungu anaongea anasema, na wasiotaka ni watawale wakamateni, mwatupe huko nje, mwatupe pamoja na waovu. Kwa nini wamekataa? Anasema wale Waisraeli, kwa kuwa wamenikataa nisiwe mfalme kwao. Suala la ufalme unakataliwa haraka. Unaweza ukafikiri una roho ya kukataliwa. Mungu akiongea kama mfalme, uende kama kifalme.
Amen.
Narudia tena. Sauli alipotumwa akawapiga Amaleki, alitumwa kifalme kwa sababu alienda kifalme. Sauli alipoacha kutii, kufanya kama alivyoambiwa, Mungu alimkataa. Hakumkataa pengine popote, alimkataa kwa sababu alikataa sheria ya kifalme inayosema nenda kamwangamiza Amaleki, angamiza na wanyama wote, usizaze hata kimoja. Kuna watu wanatembea na fyekeo la kifalme lina wakataa. Oh, sikiliza, sikiliza. Naomba niongee neno gumu kidogo, labda nitakusaidia. Kuna watu ambao wana shida ya kutafuta maombi. Kwa hiyo anaweza kwenda kwenye maombi eneo lolote atakalosikia.
Hana utulivu, na kila anakoenda haoni utulivu. Anajiuliza, anasikia watu pale popote anapoenda watu watashuhudia tumetendewa, lakini yeye hatendewi. Kama kuna maombi yaliwahi kutangazwa, hata ya safari yameenda, hata yangekuwa yako Nigeria ameenda, hata yangekuwepo yako Kenya ameenda, lakini anakuta watu wanafunguliwa, yeye hafunguliwi. Shida haiko kwa watumishi unaowarukaruka, shida iko kwako, umemkataa Mungu kuwa mfalme. Wengine wametoka mpaka kanisani wameenda kwa waganga.
Amen.
Unanielewa? Unanielewa? Haleluya.
Amen.
Ngoja nikwambie, Sauli alipokataliwa na Mungu, unajua alienda wapi? Wangapi wanakumbuka alienda wapi? Kwa waganga, kwa pepo wa utambuzi, ili akasikia habari huko. Kumbuka hapa mwanzo alikuwa anasikia habari kutoka kwa nabii, Mungu anasema naye kwa ndoto, Mungu anasema naye kwa maono, lakini tangu amekataliwa, nafsi yake ikaingia kwenye mahangaiko. Neno hili sio jepesi kama unavyolisikiliza. Akaanza kuhangaika kupata amani, hata asikie neno la faraja. Akalikosa kwa nabii, akalikosa kwa ndoto, akalikosa kwa maono, akaenda kwa pepo wa utambuzi ili asikie habari. Lakini utaona wakati anapandishiwa, alisema nipandishie Samueli, sikia neno. Alimwambia Bwana amekukataa, unanisumbua nini? Bwana amenikataa, amekukataa. Alimkataa kwa sababu gani? Alikataa kutii sheria ya kifalme.
Amen.
Kinachotupiga sisi ni sheria ya ufalme. Haleluya.
Amen.
Hukumu anasema hivi, ngoja nirudie tena. Tuko kwenye Yakobo ile sura ya 2. Anasema lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vyema. Bali mkiwapendelea watu mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji. Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa ukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa na sheria ya uhuru. Maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Swali linakuja, je, wewe ni Sauli ambaye mmekosana na Mungu, ambao umekataliwa? Utapita kila mahali, watakwambia panda mbegu. Ni wachache sana watakao kuambia umekosa mbele za Mungu. Nilikupa habari ya mtu aliondoka hapa, alafu akaenda akaungana na maadui, wakapanga kuomba kuondoa hii kazi hapa, kwamba hii kazi haitokani na Mungu. Wakaomba kweli kweli. Sasa wakaanza kupigwa mmoja mmoja, walikasoro tu kidogo wangekufa. Huyu akapoteza ndoa, akapoteza kazi, maisha yakaharibika. Akaanza kukimbia kimbia kwenye maombi alikoenda, yalipomshinda akatoka akaenda mlimani. Alipokuwa mlimani akakutana na nabii wa Mungu. Akaenda, ile nabii akamfuata, akamwambia, dada, una machozi sana, lakini Bwana ananiambia wewe unapigwa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, umeshindana na baba yako wa kiroho, kwa hiyo una laana ya baba yako wa kiroho, nenda akatengeneze.
Wakati natoka tu nakutana naye, niambia askofu, nataka nije nikuone. Siku nyingine natoka shuleni kwa mtoto nikamkuta, nikaona nimpe lift. Akasema, yani nilikuwa nakutafuta na kitu kinanisumbua moyoni. Nini kinakusumbua? Anasema, nilikufanya kama adui, tuliomba mabaya, tuliungana watu kadha wa kadha. Tangu siku hiyo sina kazi, maisha yameharibika, sina amani, sina utulivu. Nimejaribu kwenda kila maombi, nafungulia hata redio sipati faraja, sina amani yote, naona kufa tu ndo kunakuja mbele yangu. Kaambia sawa, kwa hiyo unasemaje? Asema naomba unisamehe. Alilia machozi mengi, nikamtangazia msamaha.
Amen.
Sasa angalia, yeye alishakorofisha, alikuwa anaitafuta amani kwenye maombi. Ukikorofisha na Mungu, maliza na Mungu.
Amen.
Hello.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kwa hiyo Sauli anaenda kufa kifo cha aibu. Kasome mwenyewe Samueli wa kwanza ile sura ya 14 na ya 15. Utaona Sauli atakufa kufaje. Kwa nini? Kwa sababu alikataliwa na Mungu. Aliisahau sheria ya Mungu wake. Mungu amemwacha. Maandiko anasema ukikataa na kuasi utaangamia kwa upanga. Sauli alikataa kutii. Sauli ameingia kwenye shida. Kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Tengeneza na Mungu ili uwe salama.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma, bali mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyo, mwatenda vyema.
Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, tuendelee kidogo. Tuendelee kidogo na dakika chache, tuendelee kidogo. Sheria ya kifalme ikikufunga, hakuna mtu anaweza kukufungua yeyote mpaka utakapotubu. Andika hiyo. Narudia tena. Sheria ya kifalme ikikufunga, hakuna hata mtumishi atakaye kufungua yeyote mpaka pale utakapoamua kutubu. Narudia tena. Ufalme ni kauli. Ufalme ni sauti ya mwisho. Mfalme akisema neno lake ni sheria. Okay, nirudi. Hakuna aliye juu ya sheria, ila Mungu yuko juu ya sheria zote. Amen.
Amen.
Na ile sheria imewekwa tu itembee, ikuongoze, uifuate, uishi. Usipoifuata basi vitakavyokuwa. Sasa sikia, maandiko yanasema tubuni, maana ufalme wa Mungu umefanyaje? Umekaribia. Toba maana yake geuka. Toba maana yake rudi, mrudie Mungu. Toba maana yake geukeni kwa ajili ya maonyo.
Amen.
Toba maana yake gairi mabaya.
Amen.
Toba maana yake anza kuishi maisha mengine tofauti na yale uliyokuwa unaishi.
Amen. Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Amen. Amen.
Okay. Nirudi. Kama ni Mungu amekuadhibu, amekuadhibu kisheria. Na kama ni shetani anakuadhibu, anakuadhibu kisheria. Mambo haya mawili yashike.
Shetani akitaka kukufunga, kukutesa, anakutesa, anakufunga kisheria. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Mungu akitaka kukuadhibu, anakuadhibu kisheria. Narudia tena. Nimesema mauti ni sheria. Magonjwa ni sheria. Umaskini ni sheria. Kuna watu wana sheria ya familia iliyowafunga pia. Kwa hiyo sheria ya ulevi ya familia imewashika. Wengine wameshikwa na sheria ya magonjwa fulani fulani, kansa na hivyo. Sheria. Kama wale wamekufunga kihalali, maana yake kuna mahali. Biblia inasema mwanangu, uwe na hekima na kunifurahisha moyo wangu, ili nipate kumjibu yeye anilaumuye. Hebu sema mwanangu. Sema mwanangu, uwe na hekima na kunifurahisha moyo wangu, nipate kumjibu yeye anilaumuye.
Mwanangu, uwe na hekima na kunifurahisha moyo wangu, nipate kumjibu yeye anilaumuye.
Uwe na hekima na kufanyaje? Na kunifurahisha moyo wangu. Kumjibu yeye anilaumuye ni mpaka unifurahishe moyo. Maana kuna anayelaumu, kwa nini unanizuia kumtesa huyu? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yesu asifiwe.
Amen.
Unanielewa? Lakini
Amen.
kitabu kile cha Methali 27:11, naomba usome.
Kitabu cha Mithali 27:11 Biblia inasema, mwanangu, uwe na hekima na kunifurahisha moyo wangu, ili nipate kumjibu anilaumuye.
Mwanangu, uwe na hekima na kunifurahisha moyo wangu, ili nipate kumjibu yeye ani.
Anilaumuye.
Rudia tena hapo.
Biblia inasema, mwanangu, uwe na hekima moyo wangu, ili nipate kumjibu nilaumuye.
Anilaumuye. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe na hekima na kunifurahisha.
Moyo wangu.
Maana yake kwa mujibu wa Petro wa kwanza 5:8. Petro wa kwanza 5:8. Soma hapo. Analaumuje? Nitaongea hivi viwili, upande wa Mungu na adui, alafu tuta clear hapo, tutarudi wakati mwingine.
Amen.
Kuna mashitaka ya kufuta.
Amen.
Petro wa kwanza 5:8.
Petro wa kwanza 5:8 Biblia inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya mateso yale yale yatatimizwa kwa ndugu zenu walioko. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika ufalme wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Una yeye hata milele na milele. Amina.
Kwa hiyo muwe na kiasi na kukesha, kwa sababu mshtaki wenu Ibilisi, mshtaki wenu, maana yake huyu anaenda kulaumu. Nanielewa eh?
Amen.
Kwamba huyu ulisema ampende jirani yake kwenye Yakobo. Kama wewe unaamini neno, shetani anaamini na kutetemeka. Maandiko yanasema. Umesikia anachosema?
Amen.
Wewe unaamini Mungu ni mmoja, ila mashetani anaamini na ndio maandiko yanaposema.
Na kutetemeka.
Sasa anaenda anasema ulisema akiishika sheria yote ya kifalme anafanya vyema, ila asiposhika hatendi vyema. Na mimi nimeenda kumtesa, ninaenda kumfunga kwa sheria yangu inayosema kwamba yule aliyemwasi Mungu nina uhalali naye.
Sasa Mungu kwa nini unamtetea? Anamshitaki, anasema na jana alizini, jana alikuwa anafanya hiki, jana alitukana pale, jana alifanya hiki. Kwa anaendelea kukushitaki. Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Akianza kushtaki, mshtaki wenu Ibilisi. Ndio maana anasema uwe na hekima na kuufurahisha moyo wangu ili pate kumjibu yeye anilaumuye. Akianza kushtaki anasema, lakini wewe ulisema atoe fungu la 10, si ameiba? Kwa nini unaninyima kuisumbua biashara yake? Nampa hasara ndio. Hey, wewe unaniambia eti kwa nini nimeruhusu matapeli waende wamtapeli? Wakati wewe ulisema utanikemea endapo yeye atatoa. Sasa hajatoa, kwa nini Mungu unanizuia? Mshtaki wenu Ibilisi. Kwa hiyo unashangaa tu unatoka, unashangaa wale wanaokupigia ile hela tuma kwenye namba hii. Na kwa sababu umekosea sheria, unashangaa umeshatuma. Mtu mmoja wa hapa kanisani sasa hivi amehamia Magugu, alikuja siku moja akasema ametoka ibada vizuri, hajatoa fungu la 10, sio ni miezi miwili sio mitatu, akaondoka akaenda nyumbani. Na siku alikuwa na hela lakini pia hakutoa. Alipofika nyumbani akapigiwa na watu fulani, wakamwambia tunafanya biashara ya mbegu na nini, kwa hiyo kuna mbegu za kuja utakuwa uzipokea, utapata 900,000. Saidia tu kupokea, wewe upokea wageni wanaokuja. Kidogo chukua namba hii, piga, apige, ndio tunakuja na mbegu hapo na nini, wewe uko wapi si na nini. Baadaye anamwambia sasa gari hapa ime nani, naomba kwa sababu tutakuja kupata hela, hebu tafuta 400,000 chap, tuma hapa, gari imekwama hapa kidogo, ili tuweze kuitengeneza tuilete. Mama watu wakaenda na kwa shemeji yake, nikopeshe mara moja, kuna dili naenda kufanya. Shemeji yake anamwambia halo, sio kao natapeliwa, yani haelewi saa hiyo. Akaenda na dukani mahali akakuta mfanyakazi, naomba unikopeshe hela mara moja. Alichukua 300,000 na ya mtu, mfanyakazi ametoa. Alafu akaenda amekwisha kutuma, ghafla anapiga simu haipokelewi, imezimwa. Akashtuka, nimeshaliwa hapa. Kwa hiyo miezi yote ambayo hakutoa fungu la 10, shetani alipata uhalali wapi? Uweze mwenzako, sheria ya Mungu iko ndani yako. Hujanielewa nilichosema? Angalia kitabu kile cha Ibrania 8 mstari ule wa 7. Nitaweka sheria yangu ndani ya nia zao, na hawatafundishana kila mtu na ndugu yake, mjue Bwana. Wote watanijua tangu aliye mdogo na mkubwa. Tumevunja sheria. Akarudi hapa, nimelizwa, niombe. Nikamuuliza mara ya mwisho kutoa, askofu, nina muda mrefu sana sijatoa, ni miezi. Nikamwambia basi shetani mshtaki wako amepata uhalali, maana kuna mateka halali.
Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Mkiitimiza hii sheria hakuna hukumu, ila sheria hujitukuza. Yaani Mungu ataruhusu, alaye atakuja tu. Okay, tulikuwa na mtu mwingine akauza mikokoteni yake alikuwa nayo. Baada ya kuuza akaja sasa, alikuwa anatoa fungu la 10 kwa kweli, 2,000, 1,000 na nini. Baada ya kuiuza ile hakutoa. Nikamuuliza, ndugu, umeuza yote hujatoa, unategemeaje? Ah, mambo ni mengi bwana, nimeiweka benki. Alikuwa na pikipiki ya mtu.
Sikumbuki ile pikipiki ni ya mtu au ni ya mkataba, ila tu alikuwa na pikipiki. Sasa ameweka ile pesa benki kwa mambo yake, akiwa amempeleka mtu si ni Arusha Miti huko, anaenda Sakina huko, alirudi ile pikipiki alidondosha mteja yule. Kwa hiyo ile pesa iliyokuwa benki yote ikatolewa, ikatengeneza pikipiki, si imepasuka, ikatibu na mteja, ikaishia hapo. Kaja akasema ningejua nikatoa fungu la 10. Waizi wa fungu la 10 mpo? Hello?
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Kuna vitu vinaruhusiwa. Umeihalifu sheria. Sasa adui naye ana sheria ya kukandamiza, lakini sheria ya adui inafanya kazi pale wewe unapokosea sheria ya Mungu. Kwa hiyo inakuja kwa mtu yote ambaye ni mkosaji wa sheria ya Mungu.
Amen.
Kwani hujajua mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Mauti. Bali karama ya Mungu ni nini? Uzima na amani. Kwa hiyo kama mshahara wa dhambi ni mauti, anaangalia umetenda dhambi ipi, anakuja anapitia kwenye hiyo dhambi. Sheria ya adui inafanya kazi kwa sehemu kubwa unapoivunja sheria ya Mungu. Hebu ngoja turudi hapa. Wapendwa, tuko hapa kanisani. Hivi kama tukiishika sheria ya Mungu vizuri, taenda kufungwa magereza?
Hapana.
Simekamilisha. Wewe huui, uibi, huna utapeli, ufanyi nini? Ikitokea kweli umeenda umesingiziwa, na Mungu atakutetea. Lakini kwa sababu umeishika sheria ya Mungu, wale hawana cha kukushtaki. Ndio maana anasema mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria nyingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Fungua kitabu kile cha Warumi, naomba tutaendelea wiki ijayo. Kitabu cha Warumi 8. Nimekuonyesha sheria ya Mungu ipo na adui naye na sheria yake kandamizi.
Amen.
Warumi 8 mstari wa kwanza.
Amen. Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi ilihukumu dhambi katika mwili.
Alihukumu.
Alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tulioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili.
Tuachie hapo.
Amen.
Hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu, maana sheria.
Ya Roho.
Maana yake kuna sheria ya uhuru na sheria ya vifungo. Kuna sheria ya uzima na sheria ya mauti. Inategemea wewe umejiingiza kwenye sheria ipi. Kama unatenda dhambi umejiingiza kwenye sheria ya mauti, kwa sababu dhambi nayo ni sheria ambayo shetani anaitumia kwa ajili ya kuwatesea watu wa Mungu. Lakini pia haki, au ukitembea katika haki, ni kuna sheria ya Mungu ya Roho wa uzima ambayo pia inakuongoza kumpendeza Mungu.
Amen.
Sasa sikia, nimalize kwa hivi sasa. Tatizo ulilonalo ni sheria. Alafu kama kuna sheria ya vifungo vya muda mrefu na kuna sheria ya vifungo vya muda mfupi. Vile unavyosikia sheria imemhukumu kifungo cha maisha, vile unavyosikia sheria imemhukumu miaka 30 jela, Vile unavyosikia sheria imemhukumu miaka 7, kulingana na kosa ulilofanya lina sheria yake. Sasa adui anakufunga kulingana na ukubwa pia wa kosa ulilofanya, na Mungu pia anakuhukumu kulingana na ukubwa wa kosa ulilofanya. Maana yake ni hii: kama kuna sheria imekubana ikakuleta kwenye shida, ni lazima urudi utubu, utengeneze hilo eneo ili sheria isikusumbue tena, sheria isikufunge tena.
Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Okay, kwenye familia kuna sheria gani imeshika hiyo familia? Familia hii huwaga ina pressure, ina sukari, ina asma, ina pressure, si na nini familia hii. Kwa hiyo hii sheria iliyopo kwenye hii familia inahitaji kushughulikiwa. Dr. Mlai, Yesu asifiwe.
Amen.
Leo sina mambo mengi, tutaendelea wakati mwingine, ila tuitimize sheria.
Amen. Amen.
Tuna sadaka hapa ambayo nimesikia waombaji watatoa. Tukimaliza kutoa sadaka hii, tutaingia kwenye maombi maalum ya kufuta sheria.
Amen.
Karibuni wale waombaji.
Bwana Yesu asifiwe watumishi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Basi wale watumishi ambao wanahitaji kutoa sadaka maalum na kusogea huku mbele madhabahuni. Tutawapa nafasi ya kujieleza kidogo kwamba ni sadaka namna gani nataka kumtolea Bwana kabla hatujaingia kwenye maombi. Amen. Karibu.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sisi kama wana maombi ambapo huwa tunahudhuria maombi kila Jumanne na Ijumaa, tumekubaliana kwamba tutakuwa tunamuomba Mungu na pia tunamtolea Mungu ili sadaka yetu na maombi yetu yakubalike mbele za Mungu. Kwa hiyo tumeamua kutoa sadaka hii kila mwisho wa mwezi ama Jumapili ya kwanza ya mwezi husika. Kwa hiyo mwisho wa mwezi huu tumekusanya sadaka, ndio tunaitoa rasmi siku ya leo. Kwa hiyo kama na wewe ungependa kuungana na wana maombi wa Yerusalemu Mpya, tunakualika. Huwa tunafanya maombi ya kufunga na kuomba kila Jumanne na Ijumaa. Kipengele hiki cha maombi ni special sana kwa wewe unayetaka kukua kiroho, kwani ukiwa mwana maombi utajazwa Roho Mtakatifu, hiyo ni lazima, alafu utamjua Mungu kirahisi sana. Kwa hiyo hiki kipengele watu wengi wanakipiga chenga, ila kina faida kubwa sana. Mimi nimedumu katika wokovu muda mrefu, naelewa jinsi inavyokuwa na mpaka ukiendelea mbele jinsi unavyofanikiwa kiroho. Utakuwa unaona kabisa kama kuna matukio yanakuja mbele, Mungu atakuwa anakupasha habari, aidha kwa ndoto au kwa sauti. Hayo mambo yote yatafanyika kwako wewe ambapo utajituma kumtumikia Mungu kwa njia ya uombaji. Kwa hiyo tunamuomba Mungu, tunaongezeka kiimani, tunamjua Mungu kwa neno lake, kwamba unalijua neno lake, kwa sababu huwezi kufanya maombi bila kujua maneno ya Mungu. Ukijua maneno ya Mungu ukasimama kwenye maombi, hakika shetani hatafurukuta mbele yako kabisa. Utakuwa unapiga na kusambaratisha na yanakuwa. Kwa hiyo nakualika sana mtu wa Mungu kwenye kikundi hiki cha maombi. Karibuni sana.
Haleluya. Basi muhimili wa kanisa ni maombi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe kwenye kikundi hiki, uwe nyumbani kwako, kumbuka kuliombea kanisa.
Amen.
Amen. Basi naomba tugeuke hivi. Ninyi ndio mmejitoa kwenye kikosi, hawa ndio wametangulia mbele. Kukiwa na vita, wao ndio wanakabiliana moja kwa moja. Kwa ni vyema usimame, elekeza mikono pia Maana wameamua kusimama kwa ajili ya wengine. Na wewe unayepata nafasi ya kusimama nao, njoo pia tuombe pamoja. Hebu tuseme, Ee Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neema yako na damu yako ya msalaba.
Bwana Yesu, kwa ajili ya neema yako, damu yako Ee Bwana, nanyenyekea kwako, nashuka madhabahuni mwako, takasa nafsi, takasa mawazo, takasa fikra.
Ee Bwana, nanyenyekea kwako, nashuka madhabahuni mwako. Takasa nafsi, takasa mawazo, takasa fikra. Ee Bwana Yesu, nanyenyekea kwako, mwili, nafsi na roho.
Ee Bwana Yesu, nanyenyekea kwako, mwili, nafsi na roho.
Ee Bwana Yesu, naikiri damu yako ya kwamba ni njema.
Ee Bwana Yesu, naikiri damu yako ya kwamba ni njema, damu yako ikanene mema, ikanene utakaso, ikanene rehema, damu yako ikanene uhai.
Damu yako ikanene mema, ikanene utakaso, ikanene rehema. Damu yako ikanene uhai. Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, nasimama na damu ya Yesu.
Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, nasimama na damu ya Yesu tangu sasa, nakataa kila upinzani na roho zote hazina mamlaka, hazina nafasi.
Tangu sasa ninakataa kila upinzani na roho zote za giza hazina mamlaka, hazina nafasi. Ee Bwana, kwa dhabihu hii najikabidhi madhabahuni mwako.
Ee Bwana, kwa dhabihu hii najikabidhi madhabahuni mwako.
Simama ee Bwana, uwe pamoja nasi, ukatutetee, ukatuhifadhi, ukatulinde, ukaonekane katika maisha yetu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai.
Simama ee Bwana, uwe pamoja nasi, ukatutetee, ukatuhifadhi, ukatulinde, ukatuonekane katika maisha yetu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai, na kushukuru Yesu, maana umestahili, unaenda kujidhihirisha na kujifunua kuanzia sasa, katika damu ya Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai.
Na kushukuru Yesu, maana umestahili na unaenda kujidhihirisha na kujifunua kuanzia sasa, katika damu ya Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao Bwana wamekutolea sadaka maalum kwamba hitaji kibali chako kwa ajili ya kazi na huduma hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na unapoenda kutoa Bwana Mungu, kumbuka sadaka hii ni sadaka ya agano, kwamba uwe pamoja nao, kwamba watakapoenda kwenye hivi vita, watakaposhinda watasema ni wewe Bwana umefanya. Hivyo Bwana, kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya neema hii wanauliza kibali chako sasa kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu Kristo. Na sadaka sasa inayotolewa Bwana imewekwa wakfu kwako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote wakasema amina.
Mimi alinipenda Yesu akaingia gharama, msamaha wa dhambi niliupata.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama basi kwa miguu yako. Tunaenda kuhitimisha ibada, lakini kuna maneno machache tutasema mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jambo la kujiuliza, je, kuna mambo unayoyafanya unaona kwamba hayasongi mbele? Ndio au hapana? Ukiona kuna suasua sana, adui amepata uhalali kwa sababu ya sheria ya dhambi na mauti ambayo pengine inatembea kwenye maisha yangu au maisha yako. Amen.
Amen.
Na ukiona kabisa kwamba unakaa kwenye uwepo wa Mungu kuomba, wenzako wanakupokea, wanabubujika, wewe upokee. Kuna sheria ya dhambi na mauti inayotembea kwenye maisha yako. Unafanyaje ili kutoka hapo? Ni toba tu, toba tu, toba tu. Yeye anasema nayafuta makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, lakini lazima uende mbele za Mungu kwa unyenyekevu, kwa toba. Sasa na Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, watu wangu walioitwa kwa jina langu watakapojinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya, anasema atasikia maombi yanayoomba mahali hapo, macho ya Mungu atafunguka. Amen. Na anasema ataiponya nchi yao.
Amen.
Kwa hiyo saa nyingine aliyosema askofu kwamba sheria ya dhambi, tunapokosea tunaingia kwenye sheria nyingine. Tunapomkosea Bwana Yesu, tunapokosa tunatoka kwenye sheria ya Roho wa Mungu, tunaingia kwenye sheria ya mauti ambayo shetani anapata nafasi ya kukukamata na kukutesa. Kwa hiyo twende mbele za Mungu asubuhi ya leo, napenda kuhitimisha neno hili ambalo tumefundishwa kuhusu ufalme. Tunatamani kutoka kwenye ufalme, lakini ufalme una sheria zake. Ufalme wa Mungu una sheria zake, ufalme wa shetani una sheria zake. Ukikosea ufalme wa Mungu, ukikosa ufalme wa kwenye ufalme wa Mungu, ufalme wa shetani unachukua nafasi ya kukumiliki. Haleluya.
Amen.
Basi hebu tuende mbele za Mungu. Kwa wale ambao mnajua kabisa kwamba kuna sababu Tengeneza na Mungu. Na ukiniambia huna makosa nitakataa. Hakuna mwanadamu mwenye mwili anaweza aseme ati sijakosa. Kuna namna moja au nyingine tumekosa, na kuna namna nyingine tumekamatwa kihalali kwa sababu tumekosa. Wengine tunajua ni wapi tulipokosea, na wengine hatujui hata ni wapi, lakini kuna mahali tumekosa na shetani ametukamata na anatutesa. Haleluya.
Amen.
Tena mbele za Mungu, inua mikono mbele za Bwana kwa ajili ya kwenda kuitia toba. Kwanza uamue kutoka moyoni mwako, unahitaji kutengeneza. Amen.
Amen.
Unahitaji kutengeneza na Mungu. Unahitaji kutengeneza nani? Na Mungu. Kuna ule wimbo unasema narudi, narudi
Sasa narudi,
Tuimbe wote, tuimbe wote. Tuimbe wote.
narudi, narudi, sasa narudi, narudi mimi, narudi, oh, narudi, sasa narudi, narudi, oh, narudi, sasa narudi, Baba narudi, narudi, oh, narudi, sasa narudi, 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 sasa narudi.
Wow. Nyanyua mikono kwa Bwana. Ukipata neema ya kutubu, ukisikia neema ya kutubu ni neema. Hebu tuombe neema ya Mungu ije juu yako, juu yangu na juu yangu kwa ajili ya kutubu kweli kimaanisha. Hebu sema, Baba, katika jina la Yesu, naja kwako, ninakiri kwamba mimi nimekutenda dhambi kwa kujua na kwa kutokujua.
Naja kwako, ninakiri kwamba mimi nimekutenda dhambi kwa kujua na kwa kutokujua.
Ndiyo maana adui ananikamata.
Ndiyo maana adui amenikamata.
Hivyo Bwana, naomba unirehemu.
Hivyo Bwana, naomba unirehemu.
Yesu Kristo, Bwana wa Mungu, Mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, naomba unirehemu leo, naomba unitakase leo, unioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Yesu Kristo, Bwana wa Mungu, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, naomba unirehemu, naomba unitakase, nioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Ninajua kabisa ninayo makosa, nimefanya dhambi kwa kujua, nimefanya dhambi wakati mwingine kwa kumaanisha, na wakati mwingine pasipo kujua, nimejikuta nimeshakosa, nikachukulia kawaida, nikachukulia kawaida.
Najua kabisa ninao makosa, nimetenda dhambi kwa kujua, nimefanya dhambi wakati mwingine kwa kumaanisha, wakati mwingine pasipo kujua, nimejikuta nimeshakosa, nikachukulia kawaida, nikachukulia kawaida.
Wakati mwingine nimekuja kanisani nikiwa nimechelewa, naona ni kawaida tu.
Wakati mwingine nimekuja kanisani nikiwa nimechelewa, naona ni kawaida tu.
Wakati mwingine nimesema uongo, naona ni kawaida tu.
Wakati mwingine nimesema uongo, naona ni kawaida tu.
Bwana, nimejikuta
Bwana, nimejikuta nafikiri kwamba dhambi ni kuua tu au ni kuzini tu, lakini dhambi hata ya uongo ni dhambi, hata kuchelewa kanisani ni dhambi, hata kutukana ni dhambi, hata kumsuta mtu moyoni ni dhambi, hata kumchukia mtu moyoni ni dhambi.
nafikiri kwamba dhambi ni kuua tu au ni kuzini, lakini dhambi hata ya uongo ni dhambi. Lakini hata kuchelewa kanisani ni dhambi, hata kutukana ni dhambi, hata kumsuta mtu moyoni ni dhambi, hata kumchukia mtu moyoni ni dhambi. Kuna dhambi aina nyingi, na hizi zote nimejikuta ninayo hatia ya dhambi juu ya haya.
Kuna dhambi aina nyingi, na hizi zote nimejikuta ninayo hatia ya dhambi ya juu ya haya.
Ee Yesu, naomba unirehemu, naomba unitakase, naomba unisafishe, naomba unioshe kwa damu yako ya msalaba, kwa damu yako inayonena mema, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Ee Yesu, naomba unirehemu, naomba unitakase, naomba unisafishe, naomba unioshe kwa damu yako ya msalaba, kwa damu yako inayonena mema, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Hebu kila mmoja kwa kinywa chake aende mbele za Mungu. Unajua ni wapi ambapo hujafanya vizuri. Mwambie Bwana, Bwana wangu na Mungu wangu, nipe tena neema, nipe tena kibali machoni pako, nisamehe katika hili, nirehemu katika hili. Niko tayari Bwana kurudi kurudia ufalme. Niko tayari Bwana kuacha hili. Niko tayari Bwana. Sema na Mungu, sema na Mungu, sema na Bwana, sema na Mungu. Mungu ni wa mtu mmoja mmoja. Sema na Bwana wako.
Katika jina la Yesu, Nioshe Bwana kwa damu ya thamani, nioshe kwa damu ya Yesu yanayobeba mzigo ya pili, maana neno lako linasema na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Baba, kwa damu yako unitakase mwanao, nimenyenyekea kwako Bwana, nimeasi Baba, nisamehe, nimehalifu sheria yako, naomba unisamehe kwa dhambi na makosa niliyoyafanya wakati wowote, katika jina.
Kushinda dhambi katika jina la Yesu.
Nipe neema ya kushinda dhambi katika jina la Yesu.
Bwana, nipe neema ya kutimiza sheria ya kifalme ya Mungu wa mbinguni, ya ufalme wa Mungu katika jina la Yesu.
Bwana, nipe neema ya kutimiza sheria ya kifalme ya Mungu wa mbinguni, ya ufalme wa Mungu katika jina la Yesu.
Nipe neema na nguvu ya kusema hapana kwa dhambi, ya kusema hapana kwa dhambi katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Nipe neema na nguvu ya kusema hapana, ya kusema hapana kwa dhambi katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Sasa tunaenda katika ulimwengu wa kuharibu kila roho iliyojitafutia uhalali juu yako.
Yes.
Roho ile ya ufalme wa giza iliyopata nafasi ya kukamata kihalali kwa sababu uliharibu sheria ya kifalme. Sasa kwa sababu walikuwa wamekushikilia na umetubu, sasa nenda kavunje kila roho iliyopata uhalali ya kukamata, maana umeshatubu. Sema Baba, katika jina la Yesu, kwa kuwa nimepata neema na rehema machoni pako, sasa navaa mamlaka, navaa mamlaka katika jina la Yesu kuharibu kila roho ya kifungo inayokamata nafsi, inayokamata akili, inayokamata mwili wangu, inayokamata moyo wangu.
Baba, katika jina la Yesu, kwa kuwa nimepata neema na rehema machoni pako, sasa navaa mamlaka, navaa mamlaka katika jina la Yesu kuharibu kila roho ya kifungo inayokamata nafsi, inayokamata akili, inayokamata miguu yangu, inayokamata moyo wangu, nasema vunjika.
Nasema vunjika. Roho ya kifalme wa giza, roho ya ufalme wa giza inayokamata nafsi yangu, inayokamata maisha yangu, roho ya sheria ya dhambi na mauti inayokamata maisha yangu, vunjika sasa, vunjika sasa, toweka sasa, achia sasa, toka sasa kwenye maisha yangu, toka sasa kwenye ndoa yangu, toka sasa kwenye utumishi wangu, toka sasa kwenye kanisa langu, toka sasa kwenye biashara yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, naondoa uhalali wa kumilikiwa na shetani kwa jina la Yesu.
Roho ya kifalme, roho ya ufalme wa giza inayokamata nafsi yangu, inayokamata roho ya sheria ya dhambi na mauti inayokamata maisha yangu, vunjika sasa, vunjika, toweka sasa, achia, toka sasa kwenye maisha yangu, toka sasa kwenye ndoa yangu, toka sasa kwenye utumishi wangu, toka sasa kwenye kanisa langu, toka sasa kwenye biashara yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, naondoa halali wa kumilikiwa na shetani kwa jina la Yesu.
Nazikataa kazi za shetani, nakataa mahusiano yasiyo rasmi ya kipepo, ya kichawi, nakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nazikataa kazi za shetani, nakataa mahusiano yasiyo rasmi ya kipepo, ya kichawi, nakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu kwa uaminifu wako na kwa wema wako, katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu, amina.
Sema amina. Amina. Amini kwamba hizo nguvu zimevunjika na kwamba sasa uko huru kutembea na sheria ya Roho wa uzima. Amen. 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 Basi hebu nenda tukamshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho Mungu ametuhudumia asubuhi ya leo. Amen. Wewe ambaye una udhaifu wa miguu, Bwana anaenda kuponya miguu yako. Unapoenda kumshukuru Mungu, hiyo miguu na mguu mmoja na mguu mmoja unamtesa, unawaka moto, mfuko unawaka moto. Unapoenda kumshukuru Mungu, wewe mshukuru Mungu kwa kile ambacho Mungu amefanya asubuhi ya leo mahali hapa. Baba wa mbinguni, asubuhi ya leo tunakushukuru kwa jinsi ulivyomtumia mtumishi wako kutufundisha kwa habari ya ufalme, kwa habari ya sheria ya kifalme na jinsi ambavyo Bwana tunatamani tunahitaji kutoka kwenye ufalme, kwenye ufalme wa giza na kwenye ufalme wa nuru, kwa namna ambayo Bwana kujiepusha na roho zile ambazo zinatumiliki sheria ya roho ya dhambi ya mauti.
Asante Yesu, tukuza.
Bwana tunakushukuru kwa namna ulivyofundisha, na asante pia kwa kutufungua, na asante Bwana kutuweka huru. Pokea sifa na shukrani, pokea utukufu, heshima na adhama, maana Mungu wetu na Baba yetu umestahili peke yako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, saa hii na muda huu tunaenda kuharibu kila nguvu inayokamata miguu ya watu ili kwamba wasiweze kupiga hatua, ile roho ya umiliki wa miguu, ili mtu asiweze kupiga hatua. Nataka kwamba miguu hiyo ifunguliwe sasa, miguu hiyo inayowaka moto ifunguliwe sasa, mifupa hiyo inayowaka moto ifunguliwe sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Funguka uwe mzima, miguu yako iwe mzima, miguu yako iwe na afya, miguu yako iwe na uzima tangu sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Funguka uwe mzima, funguka uwe mzima, funguka uwe mzima, funguka sasa kwa damu ya Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya uponyaji huu, ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Na watu tukasema amina kubwa.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Kuna tangazo moja hapo, usitoke kwanza. Tangazo, kutakuwa na mkesha utakaofanyika siku ya Ijumaa ya tarehe 25 mwezi wa 10 2024. Mkesha huo unafanyika mara moja kwa mwezi.